Na mtazamaji, uongozi wa polisi na wa kisiasa katika eneo bunge la Rarieda umeafikiana kwamba watu 17 waliotiwa nguvuni kufuatia kuuliwa kwa polisi katika eneo la Oyude kuachiliwa huru ili kushusha taharuki katika eneo hilo ambayo imeathiri biashara na shughuli za kawaida. Akizungumza baada ya mkutano na maafisa wa usalama wa eneo hilo, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ameeleza kwamba mbali na hayo, imebainika kwamba maafisa wa polisi hupiga doria nyakati za usiku bila sare zao rasmi na kuzua wasiwasi.
We have agreed on certain measures that the police generally will take to reduce incidences of insecurity that we have known, especially around a place, a town called Ndori, Oyude, Nyilima, Asembo Bay, and those areas. And we have agreed to commit to support the police to the best of our ability as they also improve on the patrol in those areas. We have also agreed, thirdly, that although that incident at Oyude was regrettable, the police must focus on the culprits, not on the citizens. And that the general fear and harassment of citizens is something that will not happen, while they will focus on investigations which they say they are still continuing with. To date, they've indicated to us they've arrested 17 people who have been presented in court, and the court is processing them. And those who are found to be liable will be dealt with by the court. Those who are not will be released.